Historia ya kale imejaa matukio makubwa na siri ambazo zinaamsha udadisi ndani ya watu wengi. Watu wanajiuliza, ilikuwaje binadamu akatokea? Kuna nadharia kadhaa zinazodai kuwa chimbuko la binadamu. Ipo inayodai tulitokana na sokwe na nyingine ikidai tulitokana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Inawezekana hizo ndizo mimi na wewe tulikuwa tunazifahamu, lakini uhalisia ni kwamba zipo nyingine zaidi. Watu wa kale kupitia dini zao wamejaribu kutoa majibu kuhusu uumbaji wa dunia na uwezo usio wa kawaida wa binadamu ukilinganisha na viumbe wengine. Moja ya jibu la suala hili linaweza kupatikana katika maandishi yaliyoandikwa na wasomi wa kale waliotambulika kama Wasumeri. Ufahamu na utambuzi wa Wasumeri juu ya mambo ya kale unaripotiwa kuwepo huko Mesopotamia karibu miaka 4500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Na katika hili tunapata kufahamu stori nyingine ya uumbaji wa mwanadamu tofauti na ile ya Mungu na ya kutokana na sokwe. Video hii iliombwa na watazamaji wangu wawili, Leo na Lucas Jafeti. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Historia inadai kuwa wakati ustaarabu unapoingia duniani, sehemu tofauti tofauti walifanya shughuli zao ili kufanikisha kile wanachotamani kukifanikisha. Moja ya shughuli kubwa iliyokuwa ikifanyika ni kujenga majengo mbalimbali ili kuanza kupendezesha miji na majiji ya nyakati hizo. Wakati shughuli kadhaa za kibinadamu zikiendelea, wakati wa uchimbaji wa kiakiolojia mnamo mwaka 1849 huko Iraq, mabamba 14 ya udongo yenye maandishi ya Wasumeri yalipatikana. Tafsiri ya maandishi hayo yaliyokutwa chini ya ardhi ilifunua moja ya hadithi za ajabu za ulimwengu wa Anunnaki pamoja na kile kinachodaiwa uumbaji wa mwanadamu. Kulingana na maandishi haya ya Wasumeri, inaelezwa kuwa kwenye mfumo wa jua kuna sayari inayojulikana kama Nibiru. Sayari hii inapokuwa inalizunguka jua, kila baada ya miaka 3600, sayari hii hukaribiana sana na sayari ya dunia. Nibiru inatajwa kuwa sayari ambayo Anunnaki waliishi. Wakati huo sayari ya Nibiru ilipokuwa ikikaribiana na sayari ya dunia, basi hali ya hewa ya huko Nibiru ilikuwa inavurugika na hali inaharibika kabisa na kufanya shughuli zote zilizokuwa zikifanyika Nibiru kushindikana, kwani ilikuwa ni vigumu hata kuzalisha chakula. Kwa hiyo ili viumbe ndani ya sayari hii waweze kuishi, ilikuwa ni lazima kutumia mbinu za juu za kiteknolojia na uchawi ili kuweka mambo sawa. Ili zoezi hili likamilike na hali irudi sawa, kiasi kikubwa cha dhahabu kilihitajika, kwani iliaminika kuwa madini haya yalikuwa na uwezo wa ajabu na mkubwa kiasi cha kuweza kupambana na mionzi ya cosmic iliyopo nje ya anga la dunia. Walakini, dhahabu ilikuwa rasilimali adimu sana huko Nibiru na kuipata ilikuwa ni shida sana. Anunnaki walitumia teknolojia yao ya hali ya juu sana na kutuma kifaa chao angani kutafuta madini haya ya thamani ya dhahabu. Baada ya safari ya muda mrefu na ya kuchosha, walijikuta wamefika kwenye sayari ya dunia yapata miaka 445,000 iliyopita. Anunnaki wanatajwa kuwa wanaanga wa kwanza kuvuka anga la sayari yao na kutawala sayari nyingine. Kwa wakati huo, sayari dunia ilikuwa ikikaliwa na wanyama pori kama vile pundamilia na wengine wengi. Waanunnaki baada ya kufika duniani walikaa eneo la Mesopotamia na kujenga mji wa ajabu ulioitwa Eridu. Katika jiji hili kulikuwa na bustani nzuri sana iliyojaa miti ya matunda na wanyama. Bustani iliyoundwa na Anunnaki iliitwa Eden. Muda mfupi baadaye, Anunnaki walianza uchimbaji wa dhahabu katika ardhi ya dunia. Baada ya kuona kazi hiyo ni nzito na ya kuchosha, Anunnaki waliamua kuleta viumbe wengine kutoka sayari nyingine kuja kuwasaidia kazi hiyo. Viumbe hao walioletwa walitambulika kama Igei. Anunnaki walikuwa wamewateka na kuwafanya watumwa wa kuwafanyia kazi. Baada ya muda kupita, viumbe hao walileta uasi dhidi ya Anunnaki na kuanza kupigana nao. Vita hii iliyoanzishwa na jamii ya Igei ilitokana na kutambua kwao unyonyaji uliokuwa unafanywa na Anunnaki, hivyo vita ya kwanza kabisa duniani ikaibuka. Walipopigana na kuwashinda viumbe wale, Anunnaki bado walihitaji viumbe wengine kuwasaidia. Miungu hii inayodaiwa kuwa na akili kubwa na uwezo wa ajabu ilikubaliana kuwa itengeneze viumbe watakaokuwa chini ya utawala wao wenyewe. Viumbe hao walitengenezwa ili wawe watiifu kwao na hawataleta shida kama viumbe wa Igei. Waanunnaki walichanganya vinasaba vyao na viumbe waliokuwepo duniani kuunda kiumbe wa kwanza kabisa aliyekuwa na mchanganyiko wa vinasaba vya miungu hii ya Anunnaki na viumbe wengine waliokuwa wakazi wa dunia wakati huo.
Mchanganyiko wa vinasaba kati ya viumbe wa dunia na hawa miungu haukuenda vizuri sana, na hapa ndipo walipotokea watu wa ajabu na wakubwa sana wanaofahamika kama Wanefili au Giants kwa Kiingereza. Majitu haya yalikuwa na nguvu isiyo ya kawaida, lakini hayakuwa na akili na hayakuweza kujitawala. Lakini haikuwa hivyo wakati wote, bali walibahatisha kiumbe mmoja ambaye alikuwa anajitambua na aliweza kujitawala. Mwanaume huyu wa kwanza kuibuka kutokana na mchanganyiko huu alifahamika kama Adam. Ikilinganishwa na wanadamu, Anunnaki walikuwa warefu sana, wenye nguvu na silaha zao zilikuwa zinatisha. Ziliandaliwa tayari kwa ajili ya kuzuia uasi wowote ambao ungetokea. Hawa wanadamu waliofanikiwa kutoka kwenye mchanganyiko ule walijenga uwezo wa kuzungumza na kujifunza kutoka kwa Anunnaki. Walifundishwa kutunza mashamba na kujenga nyumba zilizojengwa kwa mawe. Anunnaki walitokea kuwapenda sana binadamu, kwani walifikia hatua ya kuwaruhusu waishi katika jiji lao na kutembea katika bustani takatifu. Anunnaki walitoa agizo moja kwa binadamu hawa ambalo ni kuwakataza kuzaa sana. Kinyume na mapenzi ya miungu hii ya Anunnaki, wanadamu walianza kuzaa sana, kitu ambacho kilisababisha kuongezeka kwa watu katika jiji la Eridu na eneo la bustani takatifu ya Eden. Hapo ndipo watu wengi walifukuzwa katika Eden na kuhukumiwa kuishi uhamishoni katika pori. Baada ya miaka mingi kupita, ile sayari ya Nibiru ilikaribia tena dunia kama kawaida. Nibiru ilikuwa na nguvu sana kiasi kwamba mionzi yake iliharibu vibaya sana hali ya dunia. Joto liliongezeka ghafla duniani, barafu iliyeyuka kwa kasi na kusababisha bahari kufurika na hatimaye kusababisha mvua mara kwa mara. Mafuriko makubwa yaliharibu dunia na jiji la Eridu lilikaribia kuzamishwa. Ili kuokoa uumbaji wao, Anunnaki waliunda boti kubwa ambazo zilielea kwa siku kadhaa hadi maji yalipokuwa kwenye kiwango cha kawaida. Baada ya jiji lao zuri kuharibiwa, Anunnaki waliamua kurudi Nibiru kwenye sayari yao. Lakini kabla hawajaondoka, waliwapa wanadamu ujuzi wa usanifu majengo na mapambo, hisabati, muziki na maandishi. Pia waliwafundisha jinsi ya kuanzisha mfumo wa kifalme, yani utawala wa kifalme. Waliwaamuru kujenga mahekalu yaliyojulikana kama ziguras. Maandishi ya Wasumeri hayataji wala kuonyesha kulikuwa na Waanunnaki wangapi, lakini yananukuu tu baadhi ya wale waliokuwa wakuu katika msafara huo. Mungu mwenye nguvu zaidi katika maandiko haya ya Wasumeri anatajwa kuitwa Anu. Kulingana na maandishi kutoka kwa Akkadian, Anu alikuwa na hekima isiyo na kikomo, alikuwa na uwezo wa ajabu, alikuwa ndiye mungu mkongwe na aliyefahamika zaidi, akiwa na mahali patakatifu karibu na miji yote ya Sumeri. Mungu wa kike aliitwa Kai, aliwakilisha dunia na alikuwa ni mke wa Anu. Kumbuka Anu ndiye aliyekuwa anatawala kule Nibiru, hivyo mke wake alikuwa anatawala dunia. Hivyo baada ya Anu na Kai kuoana, ndipo walipozaa watoto walioitwa Anunnaki, neno ambalo limetafsiriwa kama watoto wa mbingu na dunia. Hivyo basi unaposema neno Anunnaki, maana yake ni watoto wa Anu na Kai. Anunnaki wa kwanza aliitwa Enlil. Huyu alihusika na masuala ya anga, hewa, upepo, dhoruba na ndiye aliyetenga anga na ardhi. Mtoto wa pili, au waweza kusema Anunnaki wa pili, aliitwa Enki. Alikuwa mungu mkuu wa bahari na mito, ndiye aliyekuwa mlinzi wa jiji la Eridu. Majukumu yaligawanywa vilivyo miongoni mwa miungu hawa. Yupo mwingine aliyehusika na mwezi, na huyu aliabudiwa kama mungu wa hekima na udadisi, mwenye jukumu la kufundisha dhana ya sayansi kwa wanadamu. Huyu alifahamika kama Nana. Mwingine aliyeitwa Utu alisafiri mbinguni katika gari lake takatifu, akitoa mwangaza unaoweza kumulika ulimwengu mzima. Mungu wa kike mwingine aliitwa Inanna, alikuwa dada na pacha wa Utu. Huyu ndiye aliyekuwa mungu wa uzazi, vita na masuala ya kisiasa. Huyu pia aliitwa Malkia wa Mbinguni, alikuwa mmoja wa miungu wa kike kwenye tamaduni ya watu wa Mesopotamia. Anunnaki wanatajwa kuwa waanzilishi wa ustaarabu duniani na wenye uwezo wa kuumba. Kulingana na nadharia hii, Anunnaki ndio wanatajwa kuwa miungu waliotuumba sisi binadamu na kutuweka hapa duniani. Ingawa Anunnaki ni kundi la miungu ya ajabu kutoka katika hadithi za kale za Wasumeri na Waakadia, kuna mengi ambayo hayajajulikana bado kuhusu asili yao na hata idadi kamili ya miungu hao. Licha ya madai kuwa walikuwa viumbe wa nje au waliohusika na uumbaji wa kuwaleta binadamu duniani, madai haya hayaungwi mkono na ekolojia na historia ya kawaida, hivyo hakuna uthibitisho wowote. Asante kwa kutazama video hii. Mada kama hizi wakati wote huishia ukingoni, kwa kuwa maarifa ya uumbaji wa dunia na binadamu ni utaalamu ambao Mungu pekee mmoja nao.
Hivyo maoni yangu kama mtangazaji, nadharia zozote zinazokuja kinyume na Mungu aliye mmoja, yaani Mwenyezi Mungu, ni nadharia ambazo binadamu wameziumba vichwani mwao na hazina ukweli wowote, na lazima zitafikia ukingoni zikikosa maelezo halisi kuhusiana na ulimwengu huu ambao Mungu mwenyewe aliuumba kiustadi sana katika namna ya kushangaza. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.